Akiongozwa Mheshimiwa Owen Baya kutoka kule Kilifi, viongozi ambao wako hapa mbele wakiwa pamoja na gavana wa jimbo hili letu, Gavana Chelilim, uongozi wa kanisa wote, wahubiri na waumini wa kanisa wote, wacha niombe nichukue fursa hii niwasalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. God is good and all the time. Ilosunot Jeiso. Kongoi. Mheshimiwa rafiki yetu Faruk, mimi nataka nikutolee shukrani kwanza kwa sababu wewe Faruk umetualika hapa siku ya leo na ukatuambia kwamba umekutanisha makanisa ya hapa nyumbani na itakuwa vizuri tukuje tushiriki pamoja, tuombe, tupate neno na tuweze kujenga makanisa yetu, kwa sababu sisi tunajua hata kama tuko katika ulimwengu huu tunafanya kazi tofauti tofauti, sisi ambao ni wa hapa nyumbani tunajua kama sio kanisa kutuombea hatungekuwa tumefaulu katika maisha, na ndiposa tumeona ni muhimu sana siku ya leo tuweze kufika hapa tushirikiane na nyinyi kupitia mwaliko wa rafiki yetu Faruk Kibet, mtoto wenu wa hapa nyumbani. Nimesikia anaitwa Saa, na hata mimi basi nitakuwa naongeza hiyo niseme Saa Faruk Kibet. Anasema akiitwa Saa mpige. Unajua hii mtu ni mkali sana, anapenda, sijui kwa Kinandi tutahitaji, anapenda lele style, anatingisha hii kofia yake kabisa na anapanga harambee ingine kubwa zaidi. Nataka nikushukuru Faruk, umetukaribisha hapa nyumbani, umelishwa kwa neno vizuri. Reverend Dr. Arieko ametulisha vizuri sana. Na Faruk, kama unataka kujua testimony yangu kama mwanafunzi wakati nilikuwa shule, kama nilikuwa mtoto mzuri ama mbaya, huyo Reverend Dr. Arieko ambaye alihubiri hapa ndiye alikuwa chaplain wetu katika Moi University. Na mimi namjua vizuri na nilifurahi sana kumuona na kusikia neno ambaye ametufundisha kwa siku ya leo. Kwa hivyo Faruk, usinilinganishe mimi na wewe. Mimi hii laini naielewa vizuri kabisa. Hii yako ya siasa niko tu part time, lakini kazi yangu ya maana kabisa ni kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu. Na ningependa niwapongeze sana kanisa pia kwa sababu ya kwaya. Zile nyimbo ambazo mliimba hapa zilikuwa zinagusa moyo kweli kweli. Hata hii pesa mnaona imemiminika hapa, mimi nafikiri hii ya juu nasikia mtu anaongeza zaidi ni kwa sababu ya ile nyimbo ambayo mliimba vizuri sana kama wanakwaya. Nasema Mungu azidi kuwabariki kwa kazi hii ambayo mnafanya. Wakati ule mtarudi makanisa yenu na yakuwe yamekuwa tayari, yamefunguliwa sasa, nafikiri mtatuita na tutafika huko kwenu ili tufurahie nyimbo zenu zaidi na zaidi. So sitaki kuwa mwengi wa maneno. Najua Musa imeenda kidogo, karibu inafika saa 8 na watu wameketi. Mimi ya leo tulikuwa tumekuja katika hafla hii ya harambee na Mheshimiwa Faruk pamoja na viongozi wenzangu. Mimi nataka kuwapongeza nyinyi kwa sababu mmesimama na neno la Mwenyezi Mungu. Unajua hii Kenya, rais wetu alituambia hivi makaribuni, tusipojichunga tutawachia shetani atawale kupitia fitina na maneno ya uongo. Kama imefika pahali hata sadaka na harambee katika kanisa ati inafanyiwa kesi mpaka kwa magazeti na vyombo vya habari, mjue basi nyinyi kama kanisa lazima pia nyinyi msimame wima. Msiposimama wima, tutapimiwa mpaka sadaka ile ambayo tunatoa kwa kanisa. Utakuwa unaambiwa usitoe, ama ukitoa ifanye hii na hii peke yake. Lakini kwa sababu sisi wengi wetu tulilelewa katika kanisa na tunajua umuhimu wa kutoa. Soma katika Zaburi 104 inasema kuja na shukrani katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Baba. Na njia ya kutoa shukrani moja yapo ni kujenga kanisa ya Mwenyezi Mungu kama vile tunajenga siku ya leo. Kwa hivyo soa na kutufunza, na waambia tafuteni wino ya kutosha, mtaandika mpaka mtoshe, mpaka mchoke. Hatuwezi kuacha hii kazi ya kujenga makanisa kwa sababu tuwe katika uongozi, tuwe tuko nje, lazima tushirikiane, sababu sisi Ni members wa hii makanisa ambaye imepatikana siku ya leo. Ukiangalia hao viongozi wako hapa, kuna wana Katoliki, kuna wana SDA, kuna AIC, AGC kama mimi na makanisa tofauti tofauti ambao wamejumuika hapa. Wakialika wenzao marafiki, isikuwe ni jambo ya kufanyiwa debate na kusema oh, imefanyika hii ama ile. Na unajua mimi nimesoma Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sijaona mahali inasemekana ukitoa unampelekea mhubiri ama bishop ndiye aweze kukurudishia. Ukitoa unatoa kwa Mwenyezi Mungu. Ule anaweza kuikubali ama kuikataa sadaka hiyo ni Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni peke yake. Kwa hivyo wale pengine kidogo wanajaribu kufanya siasa na mzaa na matoleo ya kanisa, tafadhalini tafuteni kitu ingine ya kufanyia siasa, lakini sio maneno ya kanisa, kwa sababu hayo ni maandiko matakatifu ambayo lazima tuyafuatilie. Nishukuru pia wakati tuko hapa Uasin Gishu, kwa sababu viongozi wengi wamezungumza na wamesema mambo mengi mazuri ambaye serikali inaendelea kufanya. Na unajua Mheshimiwa Bwire alizungumza akataja mambo mengi sana na akasema ndugu zetu hawapeani ripoti. Lakini hakuna shida Mheshimiwa Bwire. Mimi nafikiri tumegawa kazi. Kuna wale wa kupeana ripoti mbaya na wale pia wa kupeana ripoti mzuri. Kwa hivyo wacha tugawe kazi iwe namna hiyo. Wananchi atasikia na mwishowe atajua ukweli inasimama wapi. Huyu mwananchi ambaye anatusikiza hapa Uasin Gishu anajua alikuwa ananunua mbolea shilingi ngapi na kwa sasa ananunua shilingi ngapi. Anajua ile mbegu ya kupanda ya Kenya Seed ilikuwa inatoka shilingi ngapi kwa kilo na kwa sasa imeshukishwa mpaka shilingi ngapi. Hayo si mambo ambaye hata iandikwe isemwe nini ama nini utamdanganya mwananchi wa kawaida. Wale unaweza pumbaza pengine ni wale wa Facebook na Twitter kule Nairobi ambao hawajui chakula inapandwa namna gani. Au utadanganya kwa sababu ni watu wameshinda tu pale na wanapiga piga story. Lakini huyu mwananchi wa kawaida hapa mashinani anajua ukweli wa mambo ambayo ile maneno inaendelea Kenya hii, na hawezi kudanganywa na kupotoshwa na habari za uongo ambazo zimejaa sana katika taifa letu la Kenya. Hawa wanajua pia ukweli ya kwamba wakati rais wetu anashika nchi hii, maneno ilikuwa ngumu ya kimataifa. Hata pangepewa magician, upewe nchi ambaye kwa ushuru ambaye unakusanya 70%, yani for every 100 shillings 70 shillings goes to pay debt. Hata wewe ungepambana na hali vile rais wetu anapambana naye. Na lazima tumshukuru na tuseme because of the bold decisions that he has taken, Kenya has not defaulted. Tungekuwa tumepigwa mnada saa hii, tungekuwa mabibi ya watu ya wale tuko na madeni yao. Nchi hii ingepigwa mnada kama rais angejikaza kuona kwamba tunalipa madeni ambaye wale walikopa ndio tena wako mstari wa mbele kupiga kelele na kusema oh, sijui hii haijafanyika, ile haijafanyika. Sisi tunamwambia tafadhali, rais wetu wa taifa la Kenya, hii investment ambayo unafanya katika sekta ya kilimo, katika sekta ya masomo, katika sekta ya afya, wakati historia ya taifa letu itaandikwa hapo mbele, wakati siasa zimeisha hizi na kelele kelele, wananchi watakumbuka ile kazi mzuri ambayo utakuwa umefanyia taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mtakumbuka ama mtasahau? Mnakumbuka? Yeah. So sitaki pia tuwe na wasiwasi sana ati oh, pengine watu wanasema hii ama ile. Hayo ni mambo ya kawaida. Na katika mambo ya mwisho ambayo ningependa kusema ni muungano wake ule yeye pamoja na aliyekuwa mshindani wake katika uchaguzi ule ulipita, Mheshimiwa Raila Odinga Prime Minister, wao kusalimiana na kusema tuunganishe taifa kwa sababu Kenya is going through an extremely challenging time facing unprecedented difficulties. The act of coming together is an act of statesmanship that must be commended and remembered in history, that they have put together the interest of this country to ensure that Kenya thrives and does not disintegrate into smaller units. Sio kama maneno ile ambayo tunasikia wengine wanamwambia oh, sijui umefanya hii ama ile. Mimi nimekuwa bunge kwa muhula mitatu, na kama kuna jambo ninafurahia sana kwa yale kazi mingi ambayo tumefanya, apart from maneno ile ambaye tumefanya wananchi, ni kupingana na maneno ya ukabila na ubaguzi ya Wakenya, ambaye kura yake tulipiga mwaka jana kwa kumfukuza ule mtu wa mitego na kuhakikisha Kenya itabakia kuwa nchi moja, sio nchi ambaye wachache wanajihisi ni kwao Na wengine wana feel ni kama hao ni strangers katika taifa letu la Kenya. Mimi, I don't regret the decision. I am happy every day because I know the day that we took that decision is a day that we say Kenya shall become one and we shall not divide our country into small units ya kusema ati oh, nyinyi mlipiga hivi ama mlipiga hivi. Tunataka nchi ambaye hakuna mtu anabaguliwa, hata akuwe ametoka wapi, akuwe anatoka Mandera, Nyeri, Kirinyaga, pahali popote, including hata regions ambaye pengine wazungumzaji wengine wenzangu wanaweza kuwa wamesema wamepewa zaidi. Mimi nataka nchi ambaye kila Mkenya anajihisi yako sawa, na tunagawa keki yetu ya taifa itoshee kila mtu, ili sisi wote kama Wakenya tufurahie matunda ya kazi yetu na uchumi yetu. Ndio mtoto wako akitoka hapa Uasin Gishu aende kufanya kazi Murang'a, afanye kazi Kiambu, anajihisi akiwa Kenya bila kubaguliwa. Hiyo ndio taifa ambaye sisi tunajitakia. Nibuch nena le kongoi mising yawege olimbo gaa akoite kokotiet ndakiitito olin alenji kole ne biikab Uasin Gishu ikotisie sokotwok en olimbo Kipsigis, boiboi tupchonikwok, ongetebi kibagenge kerib emenyon ak keboiboenchi boisionik chemiach chetesetai. Kiweche kongoi mising en okwek en kokiletabkei notindoi. Tun yait akine harambee nenyun en olimbo Kericho. Orotyi Faruk ini tugukwok, amache koit harambee konyikis mabuket. Orotchini bas kaikas Faruk, matun inyon ak ng'alek kidogo kidogo ile oh kalya kale bichu rotun kabisa bandek ak tuguchon tugul inyon ak kokotiet. Nibuch kongoi, ngoberurok Jehova ak kokaenake amakwok kiy age tugul nemie en sobeng'wong. So nimekuja hata mimi na mchango wangu, nitampatia Faruk kwa niaba ya kanisa shilingi milioni 1. Asante.
Kany kidogo Aaron. Kalya motelelse watach Aaron. Nde tienoto kidogo. Bas, sikotien ak yes.